Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake na upendo wake mwingi katika maisha yetu. Tumeona msaada wake kupitia mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile kama alivyotusaidia. Sasa hivi tuna shoot clip hii, tumetoka mahakamani, kesi imeahirishwa tena na tunawaalika wengine wengi ambao wataweza kupata nafasi, imeahirishwa hadi Ijumaa. Kwa hiyo kama utapata nafasi, hebu tuje tushiriki tabu ya mtumishi wa Mungu pamoja nasi. Amen.
Kwani wewe Mbarikiwa amekusaidia nini?
Mimi Mbarikiwa amenisaidia sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na tabia ambazo zilikuwa zimeshindikana kwa jamii. Tabia moja moja, nilikuwa ni kijana ambaye natazama filamu chafu na kujichua. Jambo la pili, hiyo tabia ilinipelekea kuwa na mateso mengi katika mwili na nilijaribu kutafuta msaada sikuweza kupata. Kupitia injili ya mtumishi Mbarikiwa nimeweza kupona. Amen.
Kupitia injili ya nani?
Ya Mbarikiwa Mwakipesile na upendo wake mwingi nimeweza kubadilika.
Sio injili ya Yesu Kristo.
Sio injili ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu nimemuona kupitia mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi Yesu sikuwahi mjua. Hata kule nilikokuwa naishi nilikuwa nasikia habari zake, lakini kupitia mtumishi Mbarikiwa Mwakipesile ndio nimeweza kujua kwamba kumbe Yesu anaweza akaponya kiwango hiki kupitia mtumishi Mbarikiwa Mwakipesile.
Ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi Kenya, pale Nairobi, nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi. Ndio.
Okay. Kwa ulitoka Kenya kuja Tanzania ili kusikia tu injili ya mtumishi wake. Je, uliposikia injili ile kutazama picha chafu kuliondoka ama ni Mungu mbinguni tu aliamua kuondoa?
Ndio. Hapana, mimi kitu cha kwanza ambacho kimenisaidia sana, mtumishi Mbarikiwa amenisaidia kupitia yeye anavyohubiri na anavyohangaika na tabu, yani anavyotafuta namna gani apate kututoa katika hali mbaya. Kile kitu ndio kimeweza kunifanya mimi nikaacha hiyo tabia mbaya kupitia yeye, ile tabu yake na namna ambavyo anatuhubiria muda mrefu. Ile tu ile namna kujiuliza kwa nini huyu mtu anataabika, nikasema hii tabia ngoja niache kabisa.
Kweli Mtaturu toka Kenya, kanisa liko hili moja tu, umepita makanisa mangapi?
Mimi kabla ya hapo nilikuwa sisali, na nilipopata habari zake kupitia mtandaoni ndio kulikuja na nguvu fulani ndani yangu. Nilikuwa natamani kuishi maisha mazuri ambayo sisumbuliwi na mtu yeyote, maisha ya haki. Na kule Kenya nitamani kupata mchungaji ambaye anaweza akanisaidia, lakini nilishindwa. Kwa hiyo nilijaribu kusali katika kanisa fulani kule, lakini kile kitu ambacho nilikiona kwa Mbarikiwa sikuweza kukipata pale. Ndio nikasema angalau kwa mwaka mmoja tu nifunge safari niende pale Tanzania nikamwabudu Mungu. Na nawashukuru sana watumishi kwa kunikaribisha na kuendelea kuwa pamoja, lakini pia nikushukuru mama kwa upendo wako sana sana. Ndio.
Kwa si mwaka mmoja tena bali ni miaka sasa.
Bali ni miaka milele. Namshukuru Mungu sana.
Mtumishi Alex, eti njoo unishuhudie hapo. Simwamini Mtaturu. Eti kweli atoke Kenya aje, amepita makanisa mangapi mpaka kufika hapa Mbeya kwa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa.
Ndio.
We umetoka Songea. Mimi nijua ni huyu tu ametoka Kenya.
Naam.
We umetoka Songea. Mbarikiwa wewe unamfahamuje na amekusaidia nini?
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu sana hata kwa kupata nafasi ya kuweza kujibia swali kama hili, kwa sababu linaweza ikatoa pengine ufafanuzi kwa namna ambavyo Kwa namna ambavyo ninamfahamu.
Sauti tu ni kama usikiki sauti. Ndio.
Kwanza kabisa mimi kama Alex Taylor ambaye mimi natokea Songea, pale Songea mjini, na nimekuja hapa kwa mara ya kwanza mwaka 2017 mwezi wa 10. Na kwa namna ambavyo nimemfahamu, kwanza kabisa ni moja ya mtu ambaye nilimwona ni kama ule wokovu ambao uliwahi kuwepo miaka ya nyuma mingi sana.
Ndio.
Nilianza kuona kwake, hata kama kwa mwanzo kabisa ilikuwa kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya nyimbo, kwa sababu nilianza kuzisikia nyimbo zake kama Kazi Yangu Ikiisha, Dhambi Inaua, na baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa zimejaa ukombozi wa kifikra, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tunaishi kwenye wokovu, lakini baadhi ya mambo kadha wa kadha tulikuwa tukiyashindwa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini baada ya kumfahamu, kiukweli sikumkubali haraka, na hata nilipokuja kwa awamu ya kwanza
Ehe. Hapo mimi nakukumbuka ulikuwa mwinjilisti.
kwa sababu wakati na kwa sababu ndio.
Alafu Alex wewe basi tu. Na suti ya brown ile. Ulikuja ulikuwa una korometi haleluya.
Naam.
Na mshukuru Mungu. Ukikaangalia kajibu kenyewe kana kumshukuru Mungu sasa.
Ndio.
Unajua ni aka. Ehe, twende baba.
Ya, kwa hiyo kwa mara ya kwanza sikuja kwa ajili ya kusema labda ninaweza nikawa chini yake ama nikawa nikalelewa na yeye. Nilikuja kama ni miongoni mtumwa wa watumishi ambao Na mimi kama mtumishi mwenzangu, kwa sababu wakati huo nami nilikuwa nikihubiri injili na kufanya fanya vimiujiza vya hapa na pale.
Na nimekusikia sana kwamba mapepo yalikuwa yanaanguka sana.
Mimi kuna wakati nakumbuka nilikuwa naweza kufunga mpaka siku 7 kavu, na ilikuwa inafika wakati, sio kwamba ile nguvu kwa sasa haipo, lakini ilikuwa ni nguvu ambayo inaambatana na maovu kadha wa kadha.
Okay.
Kwa ni kama Mungu tu aliamua kuachilia, pengine kunionyesha kwamba siku moja nitakuja kujua wokovu, sio miujiza.
Ndio. Ndio.
Kwa kule ulikuwa unafanya miujiza, si ndio?
Ndio, ndio.
Wokovu ule wa zamani ulikuwa unafanya miujiza.
Sana. Ilikuwa wakati mwingine mpaka mtu anapokuja mlangoni, kabla hajaingia chumbani, akishika kitasa kama ana mapepo anaanguka pale pale.
Na akishika kitasa. Nilisikia ushuhuda huo.
Ndio.
Sasa inakuwaje utoke Songea na ulikuwa unafanya miujiza kama hiyo, alafu uje uambatane na mtu ambaye ni mkavu mkavu, serikali inamuita kaidi, alafu wewe utoke kule uje huku uambatane na mtu kaidi?
Naam. Kiujumla kusema ni mkaidi, nadhani pengine labda ni kukosa tu uelewa sahihi kwa watu wa serikali kuelewa ama kuvikubali vitu ambavyo hata wenyewe hawavielewi, kwa sababu unapomwita mtu mkaidi kwamba amepingana na baadhi ya mambo katika serikali, mimi nadhani hata serikali yenyewe ingerudi kuangalia Biblia ambayo wameikubali, kwa sababu serikali Biblia imeikubali.
Ndio.
Wanasema tunaikubali tu hivyo hivyo kama liganda tu lilivyo, lakini sio yaliyomo ndani.
Katika lipi? Basi waturuhusu ama wamruhusu kama kiongozi huyu baba yetu afungue ndani tusome kilichoandikwa. Kwa hiyo mimi naweza kasema kwamba kwa ufupi tu kwamba baada ya hapo, baada ya kusikiza injili chache sana, nilipofika kwenye hili kambi nikaanza kujiona ni kweli miujiza nafanya, lakini wokovu sina.
Kwa ufupi. Ehe.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa amenisaidia
Ndio.
Tamaa, tamaa, tamaa.
tamaa ya zinaa.
Unamwombea mgonjwa, ulishuhudia?
Unamwombea mgonjwa.
Ehe.
Nilishuhudia ile mama kwamba ni kweli, kwa sababu ni ukifunga sana miujiza ipo, lakini dhambi zinakuwa bado.
Yeah.
Kwa unakuta unamwombea mgonjwa, unamwombea, kwa sababu wakati nilikuwa sijaoa na nilikuwa nikifanya kazi kwenye hospitali moja ya kijeshi. Kwa hiyo ilikuwa hata wagonjwa wakati mwingine mama, yani imagine kama huu samani, lakini mama kama huu mkono labda namtoa damu mgonjwa, ya unakuta unavyomtoa damu, yani na mawazo kabisa yanaanza kwa, lakini huyu au ni wagonjwa au ni wagonjwa. Sasa kwa kuwa kidogo tulikuwa na sehemu fulani ya kujua kwamba ni dhambi, hauendi kufanya dhambi, lakini unarudi ukiwa umevurugika kwamba yule mgonjwa kama angekuwa ameokoka ningemuoa.
Pamoja na kutoa mapepo.
Pamoja na kutoa mapepo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, hii elimu imenisaidia kwa sababu nilikuwa naumwa pia magonjwa hapa na pale.
Yeah. Yeah.
Dawa nilikuwa sitaki kunywa kwa msimamo, lakini sio kutokuumwa. Lakini elimu hii imenisaidia kwanza, mpaka sasa niko huru sana.
Amen.
Niko huru sana hasa kwenye eneo labda la tamaa, niko huru eneo la magonjwa.
Yeah, yeah.
Hata kama nilikuwa sinywi dawa nilikuwa naumwa, lakini toka 2017 kuumwa kwenyewe kama kuumwa sijawahi kukusikia.
Ndio. Ndio, ndio.
Sijawahi kukusikia. Alafu pia miujiza ile haifanyiki vile vile kinagaubaga kama zamani vile ya kimazingaombo, lakini naona watu bado kupitia mkono wanapona sana, sio kwa miujiza.
Sana sana.
Kwa mimi namshukuru Mungu kwa kumfahamu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye kwangu mimi namuona ni kama mkombozi wa Afrika, mkombozi wa Tanzania, na ni miongoni mwa watu ambao huwa nadhani kama wakija tunapenda kutumia lugha moja, kama Mungu atatufurahia, kama watakuja kushika hatima ya nchi yetu au bara letu, ni miongoni mwa watu watakuja kutufanya tuishi kwa amani na furaha. Kwa sababu mama, mimi ninachokijua ni kitu kimoja,
Ndio.
Ndio.
dhambi hazisababishi tu na watu wanapenda kutenda dhambi. Dhambi pia chanzo kikubwa ni watu wa mamlaka au watu wanaosimamia. Kwa sababu ziko baadhi ya nchi tunazisikia mara kadhaa baba akitufanulia
Oh.
Ndio.
kwamba zinaishi kwa mfumo ni kama watakatifu alafu hawaabudu.
Yeah, yeah.
Maanake nchi au uongozi unao uwezo wa kuvunja vunja baadhi ya vitu, baadhi ya taratibu, mtu awe mtakatifu, awe mwenye haki kabisa,
Ah. Oh. Nchi ina uwezo wa kumfanya mtu akafanya vizuri. Kusema mtakatifu au mwenye haki ni kufanya vizuri.
kufanya vizuri.
Okay. Ndio.
Kwa mimi nashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii, na ninaamini Mungu kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao nimejitoa kwa sababu nimesaidika kiwango ambacho hata hapa niko tayari kwa lolote. Kwa hiyo nami nitakuwa nyuma yake, limkute lolote, nitakuwa nyuma yake. Niko tayari kupoteza kazi, kupoteza fedha, kupoteza chochote cha maisha haya kwa ajili ya msaada huu, kwa sababu nachokijua hiyo ndio Biblia na ndivyo ilivyoandikwa, kama alivyosema katika Mathayo ile kwamba tusiogope wale wauao mwili, lakini katika Ufunuo ile 6:9 anasema kwamba kuna watu walikufa vifo kadhaa vya kuchinjwa na kuuawa, na Biblia imetutaka kwamba tunasubiriwa na sisi ikiwezekana wajoli, na sisi ikiwezekana tufe kama vile vile.
Wajoli wake, wajoli watakaochinjwa.
Ibrania 11 anasema kwamba wengine walikatwa vichwa.
Usubiri hapo hapo.
Kuna watu wanasema kwamba eti Yohana alikuwa na kimbelembele ndio maana alikatwa kichwa.
Aha.
Lakini wokovu sio mgumu kivile, yani sio mgumu kivile kama tunavyochukulia sisi. Wanasema wokovu ni rahisi sana, na kuwa kiongozi yani ni rahisi sana, ama kuwa mchungaji ni rahisi sana. Kwa nini tunaufanya sisi wokovu kuwa mgumu? Ndio maana tutaenda kama alikoenda Yohana kukatwa kichwa kwa sababu ya kimbelembele.
Ndio.
Wakati kimbelembele sio muhimu, yani hakina kazi yoyote wala mchango wowote. Wewe unalisemaje?
Mimi kiujumla ninachokizungumza ni kwamba ujumla wa maisha ya mtu aliyookoka ni kuwa tofauti na wengine. Na kuwa tofauti na wengine katika mambo mema lazima tutafsiriwe, ama huyo mtu atafsiriwe kuwa na kimbelembele. Lakini tukisema ni Yohana peke yake, hapana. Haya, Paulo alikuwa na kimbelembele kipi?
Wanasema tu wote waliouawa walikuwa ni vimbelembele. Yaani wokovu sio mgumu kivile.
Basi tuikane Biblia.
Kizazi hiki ndio kizazi hiki kinasema wokovu sio mgumu kivile. Lakini kimbelembele ndio kilichowafanya wafike pale.
Na ukiangalia vifo ambavyo walikufa wao, sio kwamba walifanya mambo fulani makubwa, waliongea vitu vidogo sana. Kwa mfano Stefano, hata kama tukisema na kimbelembele, Stefano alisoma Biblia, alisema kwamba waliwaua mababa zetu. Lakini mwisho wa siku mmemuua mpaka Yesu. Sasa ninyi wenye shingo ngumu, kwa lugha moja alikufa. Kwa hiyo mimi naamini mama, tutazidi kumwamini mzee wetu na tutazidi kumfuata kwa sababu ametuhubiria na ule ndio uhalisia wenyewe.
Sana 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 baba, sana baba.
Najua hatuko sisi tu, tuko wengi sana. Tuko wengi sana, wengi mno, wengi mno na
Mtumishi hapa na maneno mengi, muda hautoshi.
kabisa mama.
Mtumishi John mimi sidhani, yani mtumishi Alex hata ametoka Songea kuja hapa mfuate injili ya Mbarikiwa. Mimi siamini. We njoo uniambie na yetu, mimi siamini kabisa. We umetoka Kisanga Kilosa, Morogoro tuseme, Mikumi. Umetoka Mikumi huko.
Ndio.
Sasa toka Mikumi ukasafiri, umepita makanisa mangapi mpaka kufika hapa useme unamfuata tena? Uzuri wako una kazi kazuri kabisa ambako yani mshahara hata ukilala usingizi ukiamua ulale kabisa usijishughulishe na chochote, unakula unaishi vizuri.
Na unaishi vizuri.
Sasa wewe nini kilikufanya utoke Kisanga uje hapa? Nipe tuone kapicha kadogo tukaushuhuda kaufupi, sababu nina vikosi kazi kadhaa pale. Mimi siamini kwamba utoke Morogoro uje hapa Mbeya, umepita makanisa mangapi?
Kiukweli tu mimi niseme cha kwanza ambacho kilinishtua sana, nilimsikia baba anaongea mambo ama anahubiri mambo sawa na Biblia, kitu ambacho ni maswali ambayo niliwahi kuhoji kwa wachungaji niliokuwa nao kwamba baba mchungaji, Biblia inasema hivi, lakini sisi mbona tunaishi hivi?
Ndio. Ndio. Okay.
Hivi kweli hii mbingu inayosemwa tunakoenda kwa maisha haya na maelezo haya tutafika? Akaniambia, mwanangu, sisi tunaposoma kwenye theolojia mchakato wa Biblia ni mrefu, yaani wakati wa kuandikwa Biblia na sasa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huwezi ukaitimiza jinsi ilivyo kwa sababu iliandikwa tofauti. Sasa mimi mchungaji ndo ananiambia,
Hapo ni wachungaji wanasema.
Na amesoma.
unaona. Sasa mimi ninavyoisoma inaniambia natakiwa nifanye kama ambavyo ilivyoandikwa. Kwa sababu ukienda kwenye Wakorinto wa kwanza 10 anasema kwamba mambo haya yaliandikwa kwa sababu yaliandikwa makosa ya wengi waliokufa pale. Akasema mambo haya yaliandikwa yawe ushuhuda kwetu, tusije tukayafuata, yawe mifano kwetu.
Yawe mifano kwetu. Ndio.
Lakini sasa nakutana na mhubiri ananiambia hapana, Biblia mazingira iliyoandikiwa, nyakati iliyoandikiwa na mazingira tulionayo sasa na wakati tulionao sasa ni vitu viwili tofauti.
Kwa wachungaji
Sasa kilichonishtua kuja kukuta huyu anaiongea Biblia ilivyo, akagusa moyo wangu kwamba hapana. Nilifunga safari nikasema hapana, wengi huwaga wanaongea lakini matendo yao ni tofauti. Ikabidi nifunge safari nije niangalie anachokiongea na anachokiishi ni sawa.
Kwa ulicho
Nilichokutana nacho nikasema hapana, hebu hapa ngoja tusikize.
Kwa ulichokipata hapo ni utofauti tu wa maandiko, kwamba huyu anayasoma maandiko kama yalivyo, wale wanayapunja, ama kuna faida nyingine umeiona?
Sasa ndo nakuja kwamba yeye nilimuona kwanza amefanana nayo maandiko yale, kile kilinipa ushawishi ama nguvu kwamba aha, kumbe hata mimi ninaweza kuishi hivyo.
Maandiko yale.
Nikwambia kastori kamoja.
Alafu na mabadiliko yakaja.
Siku moja
Kwa ufupi tuone na vikosi hapa.
nilikuwa mwalimu kule, nilikuwa nafundisha watu wanaookoka ama shule ya wanafunzi. Sasa siku moja tukakutana na kifungu Mathayo 10:10 kinachoeleza kwamba waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Na utele. Ndio.
Nilivyo kitafasiri kama kilivyo. Alafu bahati nzuri au bahati mbaya, siku hiyo mchungaji wangu alikuwepo, alikuja kututembelea kwenye darasa letu. Sasa nikasema kwamba hapana, kiuhalisia tukiishi Biblia kama inavyotakiwa hatutakiwi tuumwe kabisa. Alikuwepo pale nesi mmoja na mchungaji, lilo lilikataa kabisa. Sasa na mimi kipindi hicho sikuwa na nguvu, lakini huku nilipokuja nikajifunza.
Ukakuta ulivyokuwa unaumwa umwa kipindi cha nyuma ni tofauti na ulivyokuja kwa Mbarikiwa,
Sasa yale kwa sasa nikayaisha haya maisha niliyoelekezwa.
ukayaishi haya ya.
Ndio.
Alafu baadaye nikaona yale magonjwa niliyoyasoma kwenye hiyo Yohana 10:10, nikaona najitokeza kwangu. Sasa hivi kiukweli nina muda mrefu bila kuumwa, si mimi na familia yangu.
Ndio, ndio.
Amen.
Muda mrefu, kitu ambacho kilikuwa si rahisi kukiona kwenye familia yangu.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona kwamba hii ni ishara ambayo kwamba hii yaweza kunisaidia hata mimi kuendelea kuwa kama baba, na hicho ndicho kimenifanya kama kilinifanya kunipa moyo kwamba hapana, kama mimi nimesaidika hivi, basi naweza na mimi nikawa kimbelembele kusaidia wengine.
Wengine.
Kwa sababu mimi sikujua kwamba kumbe huko ndo naweza ukajikuta mama akakuona akakuweka amijua kwamba natakiwa nifanye tu. Lakini nikajikuta jicho la mama siri lilienda wapi, akaniweka pale aliponiweka.
Alafu hapo natamani tu basi, yani kulingana sio na muda niseme, nilikuwa natamani tuongee hata vitu vya akili akili, yani vya maisha ya kawaida.
Na
Aha.
Hivyo hivyo navitaka sana. Ngoja tumalize mtumishi Yakobo, njoo tuone sasa. Mimi yani siamini.
Hivyo vya akili hivyo kwa kweli.
Hivyo vya akili hivyo nataka tuongee vizuri.
Wengine tulikuja na elimu tu, lakini leo
Ngoja tumalizie hiki haraka haraka tuone yani hivyo vya akili hivyo. Mtumishi Yakobo, wewe umetoka Njombe eti.
Na ndio.
Umetoka Njombe, umeacha familia yako Njombe. Umekuja Mbeya kwa mchungaji Mbarikiwa. Nafikiri kuna abudu kule.
Ndio.
Sasa umewezaje kutoka kule mpaka ukapita makanisa yote ukafika mpaka hapa?
Aha. Mimi niseme hasa ambacho kimenisukuma
Ndio.
kwa haraka zaidi kuja au kupita pote hapo mpaka kufika hapa, kilichonisukuma ni kuona kwamba mbona huyu ni mtu wa haki, mbona huyu ni mtu mwema, maneno yake, msisitizo wake na jitihada zake zaidi ameelekeza kutaka mtu kusaidika kabisa kutoka pale alipo, yaani kiufahamu, namna ya kufanya, na zaidi sana kuona msaada wa Mungu kwa namna ya wazi kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatari ambazo nimesikia au mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hasa mahakamani au kesi ambayo inaendelea, basi hiyo nikasema hebu niende nisikie kwamba je, kuna nini hasa ipo katikati ya mtu huyu.
Ndio, ndio. Hiyo haki ya Mbarikiwa, hiyo maisha ya haki ya Mbarikiwa, wewe amekusaidia nini?
Ndio. Ndio. Mimi kwa kweli nimesaidika sana kiwango ambacho sijui nisemeje. Kwanza kwa ufupi, mke wangu mpaka sasa hivi bila shaka singekuwepo duniani, angekuwa amekufa kwa sababu ya magonjwa ambayo alikuwa nayo, na ingawa tulikuwa tunaabudu hapo kabla, lakini ibada ambazo tulikuwa tunaabudu hazikuwa na msaada ule wa wazi wa mtu kutoka kwenye tatizo.
Sema tu. Okay.
Nyingi ya maelekezo mengi ambayo yalikuwepo yalikuwa yakionyesha kwamba duniani tunayo dhiki, au hayo unayopitia, magonjwa unayopitia ni moja ya changamoto,
Mawazo, mawazo, madeni, madeni, tamaa, tamaa, ni dhiki
kwamba ni moja ni dhiki ambazo mbinguni tutafutwa machozi tukienda.
kwa sababu ya tamaa, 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 magonjwa, magonjwa.
Kwa hiyo sasa nikakuta injili imekuwa tofauti sana kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Anataka uishi, uyaishi.
Anataka uishi na uonyeshe maisha ambayo, yani kama ni kazi ufanye, zizalishe vionekane.
Yeah, okay.
Kama ni kuhusiana ni maombi basi ya kusaidie watu waone umesaidika, 1 2 3.
Maombi.
Kwa hicho mimi nilishangaa sana, na ndicho kitu ambacho kimenifanya embu nibaki sana kwa huyu mtu, huenda nitabadilika sana.
Mungu wangu.
Kumbe duniani sio kwamba mahali ambapo tutapitia shida zile ambazo za kawaida na waovu wanazo, za kukosa chumvi, hasa labda kodi ya nyumba.
Za kukosa chumvi, kwa sababu ndo vihoro vya warokole hivyo. Kukosa chumvi, kukosa sukari, kukosa ni kodi ya nyumba, kukosa nyanya.
Kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nakaa mpaka miezi 7 sijalipa kodi. Kodi ya shilingi 10,000 10,000 kwa mwezi ilikuwa, lakini sasa hivi mara nyingi yani imekuwa tunaiangalia mbele kodi Kwa hiyo nikasema kwa mtu huyu nadhani naweza nikasaidika sana kama nikiwa karibu naye zaidi.
Lakini saa hizi unalipa vizuri kabisa. Mtumishi tulikuwa tunamuita Mgumu.
Ndio.
Tulikuwa tunamuita Mgumu. Mtumishi Albert katoka Dar es Salaam kaja Mbeya. We Mgumu, mimi nakuamini sana kwa sababu kwanza umepitia mazingira mabaya mabaya, bangi bangi sana, kwa sababu mtu akiamua kufanya jambo, yani mimi napenda mtu ambaye akiamua kugeukia upande wa pili, yani awe huko huko, akiamua kugeukia upande huu awe huko, kwa siwe ni multipurpose, yani kokote kule anaenda.
Naam. Naam.
Mimi wewe nakujua kwamba ulikuwa ni mwanafunzi ambaye unashika namba ya kwanza, ya kwanza kitaifa, ya kwanza wa pili kitaifa, sio kimkoa, sio kiwilaya, sio kishule, kitaifa.
Kwanza wa pili. Mm.
Ni mwanafunzi ambaye alikuwa anashika namba 1.
Naam.
Sasa na masomo ya science. Sasa kuona mtu kama huyu alafu katoka Dar es Salaam huko umekuja huku eti kumfuata Mbarikiwa ambaye ni darasa la 7 Majombo Primary School.
Naam. Naam.
Kasanga Ndembela. Mtuso Ndembela. Katoka kule, wewe umemfuata msomi ambaye alikuwa anashika kitaifa namba 1, umefuata nini kwake?
Mimi kwanza kabisa niseme tu kwa ufupi, nitaweka maneno kwa ufupi kwamba jambo la kwanza kabisa ambalo siku za nyuma kabla sijamjua sana, sikuwa nimefuata labda kusema vitu vya akili au uwezo alionao, kwa sababu nilikuwa simfahamu.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Nilikuwa nimefuata tu ile ambayo amelilea kanisa katika nidhamu fulani nzuri ya asili ya Upentekoste, yani mtu kuonekana kwenye asili yake lakini akawa na ubora, sio kule kuwa na uholela.
Okay. Mm.
Kwa hata nilivyokoka kilikuwa ni kitendo ambacho kilipelekea wale ambao waliniongoza sala ya toba wanione napinga vitu vyao, maisha ya kuishi kiholela, kwa sababu nilikuwa siamini kama mwanadamu ni kuweka sio rasta, kujipodoa.
Mm.
Lakini nilipofika niliona zaidi ya hayo, niliona zaidi ya hayo, hata tabia mbaya ambazo nilikuwa nazo, tamaa, kujizini, kuvuta bangi, kunywa pombe zikatoka.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini zaidi sana mimi kiukweli niseme kwa mchungaji Mbarikiwa, nashangaa sana kitendo cha kuona darasa saba na mambo anayofanya viendani.
Mm. Ndio, ndio.
Ndio maana hata kuna kitabu niliandika nikasema hapana, ninapata namna ngumu kuelezea kuhusu wokovu, kwa sababu ni darasa saba ambaye anatengeneza nyimbo mwenyewe, anapiga mziki mwenyewe, anashuti video mwenyewe, watu wanamjua kwa nyimbo, wanadhani Mbarikiwa na producer fulani ambaye huwa anatengenezaga zile nyimbo.
Mm. Mm.
Lakini unakuta elimu tulizonazo Afrika, hata mtu mwenye degree au aliyesomea mziki hivyo vitu hafanyi. Kwa mziki aliyosomea ni mziki tu wa darasani na makaratasi ya nota za do re mi fa sol la ti do, lakini hiyo do re mi fa sol la ti do inapigwaje kwenye kinanda, yatengenezaje mziki ambao watu wanaweza kaabudu, hajui.
Na watu na watu ehe, na watu wanaamini ukisoma sana wewe ndio unatakiwa umuelimishe mtu ambaye hajasoma sana.
Kwa hiyo mimi nikaona hapana.
Sasa wewe umesoma, yaani umesoma tena mpaka chuo umesoma.
Naam. Naam.
Sasa umemfuata darasa la pili, umesema anatokeza mambo ambayo waliosoma
Ni makubwa waliosoma wanashindwa.
wanashindwaje waliosoma tena wakati wamesoma?
Kiujumla ni kwamba tukiwa form 3 kuna kitu wanakiita colonial education na pre-colonial education.
Okay.
Kabla ya ukoloni tulikuwa tunafundishwa kama ni kuponda nyengo, weka mkaa hapa, fukuta hivi, tunagonga hivi na nyundo.
Ehe. Eh.
Ukoloni ulivyokuja unaelezewa namna ambavyo wanaponda nyengo, ila we mwenyewe utapondaje haujui.
Haujui.
Kwa hiyo ndo shida tulionayo kwenye elimu zetu za Kiafrika zote.
Okay. Mm.
Lakini yeye ni mwalimu ambaye anakufundisha, akikwambia lima bustani utakuta kuna mboga amelima, anakuelekeza. Akikwambia fanya hivi, kwa kila kitu, kila kitu anakufundisha kwa vitendo.
Hata ukigeuka tu ni majani yameota tu, lakini ni mboga zina miezi 5 hizi.
Ndio maana kuwa rahisi kuelewa, kwa sababu unaona yeye anachofanya.
Ehe. Mm.
Akikwambia bwana, imani sio kupinda pinda, unamwona yeye mwenyewe hapindi pindi.
Eh.
Kwa hakwambii tu kwamba bwana, njia ya imani tunapita hivi, afu yeye haendi kule.
Tutamuona Yesu mbinguni.
Yeye anakuelekeza kitu ambacho yeye mwenyewe anakuwa anapita pale.
Ulibaki wanyonge sana ya.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuelewa na kuiga tu njia ambayo sio ngumu. Mwalimu sio tofauti na kule kwenye kusoma ambako mwalimu anatunga swali ambalo yeye mwenyewe huenda anaweza likamshinda kimpeleka kwenye kukokotoa. Sio huku, huku unakuwa na mwalimu ambaye tayari vile vitu amevipitia, amevi-experience, ana uzoefu navyo, kiwango ambacho hata ukifanya ukakwama sehemu, ukienda kumuuliza anakwambia hapo ulipokwama fanya 1 2 3.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta unakuwa na njia ya wepesi sana wa kuishi duniani, hata kama una elimu kubwa zile ambazo duniani wanazitafsiri kuwa ni elimu, lakini kwa tafsiri sahihi zile ni kukwamishana, kwa sababu Kiujumla ukirudi nazo sa mtaani una degree, inakuwa ni karatasi ambalo huwezi ukafanyia chochote.
Mm. Na ni mzigo, ni mzigo.
Ni karatasi ambalo kwanza, kwa sababu ulitegemea sana kwenye elimu na uliaminisha sana akili yako, unakuwa ni kiumbe ambaye unakuwa yani unajiuliza sana, kwa nini nilikaa sana shuleni na hatimaye nimepoteza miaka na muda wangu, lakini sijapata manufaa na tija ambayo nilitegemea niipate huko kwenye elimu. Kwa hiyo ni hivyo.
Mungu akubariki. Kwa watu wahubiri wanahubiri injili ambayo hawaiishi, na ndio maana watu wao wanakuwa vile walivyo.
Wanakuwa vile kiujumla ni kwamba wanafanana na baba zao, kwa sababu baba zao waishi injili na washirika wenyewe wanakuwa kama baba kama mtoto.
Baba zao walivyo. Baba alivyo na ndivyo mtoto alivyo.
Kwa hiyo wanafanana na baba zao tu kiujumla.
Ni Biblia inaongea hivyo. Ni Biblia, sio matusi, sio sisi.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ndio.
Ni Biblia inaongea hivyo. Alivyo mzazi ndivyo na watoto walivyo. Mtumishi Alex toka Kiwira, umetoka Kiwira hapo tena kwa Wanyakyusa kabisa.
Ndio.
Umetoka kule umekuja hapa. Umefuata nini kwa Mbarikiwa?
Nianze kwanza kumshukuru Mungu sana. Na kwenda moja kwa moja kwenye swali na kutoa jibu kwamba mimi nilichofuata kwa baba yetu au mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nimefuata sana ile namna ya kutufundisha kwamba tuishi kwa haki na uaminifu.
Ndio.
Mimi ni fundi, mara nyingi wanaongeaga hata mtandaoni kwamba ni mafundi ambao kwa mafundi wanaelewa. Fundi tuna tabia fulani au mafundi wana tabia fulani, tulisema tulikuwa na tabia fulani hapo mwanzo, sio saizi.
Saizi hapana.
Yaani mtu ukimpa kazi, kwa mfano umempa labda mifuko 20, 30 au na nondo na vitu vingine, yaki kupimia bei, akiona ile bei hajalizika nayo, huwa lazima kwenye ufundi atakuchakachua. Aidha atazidisha mchanga ili simenti aondoke nayo, kwenye nondo anaweza kaweka chache, zingine anaondoka nazo. Sasa mimi nilichofuata kwa baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, ile namna ya kutufanya tuishi.
Ndio. Na ulikuwa unasema kwamba namna ya kuiba mlikuwa mnachimba chini, mnafukia.
Yani tunachimba chini mahali, sasa bali mchanga labda mtu alimwaga mchanga mwingi labda ameshatoka, tunaenda tunachimba mahali pale tunaufikia. Hata akija aweza akagundua kama labda kuna kitu kimefikiriwa pale. Kwa hiyo baadaye tunapotoka basi tunaondoka na ile mifuko. Kwa hiyo nimefuata baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile kwa namna alivyotufundisha tuishi kwa haki na uaminifu. Hata sasa tunashuhudia kwamba ni watu ambao tunaishi kwa uaminifu. Kuna watu kadha wa kadha, hata kila juzi aliniita mama mmoja alikuwa amefanyiwa kazi na watu fulani mifuko kama 40, lakini baadaye wakamjengea kwa mifuko 6. Mifuko 34 wakawa wameondoka nayo. Alipojaribu kuzunguka Kiwira nzima akasema mimi Kiwira sijaona mafundi. Mafundi ni kama wauni wauni wengi sana. Akasema ni kama nyie mnajiita ni mafundi na mmeokoka. Kwa hiyo katika namna ambayo mnaishi hivi basi naona mnaweza mkanifanyia kazi kwa uaminifu. Kweli baada ya kwenda kutuonesha kwenda kuchule nani msingi alivyokuwa ameujenga, hapana, ulikuwa unameguka nini mchanga, mtu kama amejengea mchanga tu udongo wa kawaida. Kwa hiyo mimi baba yangu Mbarikiwa amenisaidia sana.
Mimi nafikiri vitu vya akili tutaviongea kesho. Yaani vitu vya akili nafikiri yani tutafute namna ili kesho angalau tupate muda tuongee vitu vya akili akili. Kulingana na kamvua aka kana tukimbiza. Basi mtumishi Musa hajaongea pale, mtumishi Kipara pale, nani. Nafikiri mpaka kesho watu wa Mungu.